Polisi katika kata ndogo ya Nyansancha, eneo bunge la Nyaribari Chache, kaunti ya Kisii, wanachunguza kisa ambapo mwanafunzi mwenye umri wa miaka 13 wa darasa la tisa alibakwa na kuuawa. Purity Atisia alitoweka siku 4 zilizopita alipokuwa akilisha ng'ombe wao na dadake kabla ya mwili wake kupatikana katika shamba la mahindi. Babake Nelson Atisia anatoa wito kwa vitengo vya usalama kuharakisha uchunguzi ili waliotekeleza unyama huo waadhibiwe kisheria.
Tunaomba Tonya Toto, tunaomba chief, all the chief areas kulingana na hii area yetu wote, akina Nyaboke wote washikane na chief, mtusaidie. Tumeogopa hata watoto wetu hatuwezi kuwatuma shambani, hawezi kuenda kuchota maji. Sasa tutapeleka watoto wapi na serikali iko kwetu na sisi?
This is a very sad moment that we've lost our dear sister, and this is the first ugly incident that has happened in this particular location. I urge my dear brothers and sisters to become at this particular trying period so that the investigations can carry on, and then we need to unearth this problem and the challenge that has just come.